Tunaomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia ni risasi zinatuzunguka.
Okay. Habari zilizotufikia hivi punde kwenye chumba chetu cha habari ni kuhusu Watanzania zaidi ya 40 waliokwama Kongo katika mji wa Goma, Kivu ya Kaskazini. Watanzania hawa wamechapisha video hizo kwenye mitandao mbalimbali wakielezea sehemu waliopo ili waweze kupata msaada wa kuwatoa eneo hilo.
Tunaomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia ni risasi zinatuzunguka. Tuko sehemu moja tumejificha hapo, inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Jambo Safari. Hatuna mtu wa kutusaidia hapa, kututoa hapa. Tunaomba jamani, turushe kwenye magrupu, hata huko jeshi letu. Kuna jeshi la UN hapa wako na MONUSCO. Shida ni kwamba hatuna mawasiliano nao, hatuna namba zao, ni jirani sana, haifiki hata kilomita 1. Tunaombeni msaada, tuko Watanzania 43, hatujui nani anakuja kututoa. Maana waasi washatuzunguka. Nadhani mnasikia kabisa jamani. Sisi ni Watanzania wenzenu, mnasikia. Tunaombeni msaada jamani, si wanavunja geti. Tunaomba msaada, tuko Watanzania 43, tumezingirwa, ni milio ya risasi tu, hatujui mtu atakaye kuja kututoa humu ni nani. Hawa jamaa wakitukuta humu wanatumaliza jamani, mnasikia mabomu hayo? Hawa wakitukuta humu wanatumaliza. E Mungu wangu, Tanzania tunaomba msaada, Tanzania tunaomba msaada. Tumeni kwenye magrupu tuweze kuja kuokolewa. Tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, maeneo ya airport Goma.
Naomba msaada jamani, tuku tunakufa bunduki leo siku ya nne jamani.
Hatuna huduma yoyote. Hao wote ni madereva
Jamani, tunaomba msaada. Sisi huku tulipo hali ni mbaya, tuko Goma, tuko maeneo ya Jambo Safari. Mimi naitwa Awesi Manuel Bebe, ni dereva wa kampuni ya RMD.
Tunaomba msaada wenu ndugu zangu, kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, hatuna mahali ya kukimbilia, tumebakiza Mungu na nyie pia mtusaidie. Kwa jina naitwa Jafet Sylvester Hussein.
kama hivi, watu ni wengi, watu wamejificha sehemu tofauti tofauti.
Sema wewe unapitia maelekezo. Bana, mimi naonekana hapo. Naitwa Musa Sadiki Hamisi, nipo Goma Airport. Hali ni mbaya viongozi. Tunaomba mtusaidie.
Naitwa Ramadhani Rashidi, nipo Jambo Safari hapa Goma. Hali mbaya sana, maji hatuna, chakula hatuna, tunajificha muda wote tu. Ni matena.
Toka asubuhi watu wajaa.
Oh.
Mulika na magari huko.
Gari ziko nyingi tu, gari ziko nyingi, wenzetu wamejificha, wamejificha humo, wengi wamejificha, wote tunasubiri msaada. Mimi kwa majina naitwa Mapambano Idi. Sisi ndo wale wa Tanzania ambao tuko huko sehemu ya hatari. Naona tuko Goma, tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Nadhani kama mnavyosikia risasi zinalia hapa, tumetoka tunatuma tu clip hii, tunarudi kujificha. Hatuna msaada wote. Tunaomba Watanzania mtusaidie, jeshi la Tanzania litusaidie, uongozi wa Tanzania utusaidie. Tuna hali ngumu sana, tunaombeni msaada wenu.
Kama bunduki mnavyozisikia zinavolia jamani.
Nadhani mnasikia risasi kabisa zinavolia.